Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema yako uliyotupatia siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu Bwana Yesu, kwa maana unaweza yote, katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu ukatufundishe, karibu Roho Mtakatifu utuelekeze, utufundishe namna ya kurithi uzima wa milele. Tuna kiu ya kwenda mbinguni Bwana Yesu. Tunaomba neema yako, neema ya kurithi uzima wa milele ikaambatane nasi katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Shalom, shalom wana wa Mungu. Siku ya leo tunaenda kujifunza somo hili ambalo linaitwa chanzo cha anguko la mwanadamu. Somo hili linaitwa chanzo cha anguko la mwanadamu. Chanzo cha anguko la mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tanzia mstari ule wa kwanza na kuendelea. Somo hili litakuwa na sehemu mbili tu. Hii ni sehemu ya kwanza. Baada ya sehemu hii ya kwanza tutakuwa na sehemu ya pili na somo hili litakuwa limeisha. Basi Mungu akubariki wewe ambaye umepata neema ya kusikiliza hii sehemu ya kwanza. Wewe ambaye umepata hii neema, naomba ufuatilie mwanzo wa somo mpaka mwisho. Lakini pia naomba ufuatilie somo sehemu ya pili ili uweze kupata mwendelezo vizuri wa somo hili. Basi tuende moja kwa moja kwenye neno la uzima. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza imeandikwa: basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Mungu amesema, msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Tunaona hapa Biblia inaelezea namna ambavyo mwanadamu alianguka. Mungu alimuumba Adamu. Baadaye Hawa akamtoa katika ubavu wa Adamu. Sasa mwanaume na mwanamke aliwaumba, akaweka katika bustani ya Edeni. Sasa kama tulivyosoma pale, tulivyojifunza kwenye somo la anguko la Lucifer, tuliona kwamba Edeni ni sehemu ambapo Lucifer alikuwa anakaa kabla ya anguko lake. Na Adeni hii ambayo ndiyo Edeni, ukifuatilia ni kwamba ilikuwa ni Edeni ya mbinguni. Sasa shetani alivyoanguka, maanake ile sehemu yake ambayo alikuwa anakaa, kuna malaika aliyechukua nafasi yake, lakini Biblia haijataja jina la malaika huyo. Sasa shetani alivyoshushwa mpaka pande za mwisho za shimo, ile Edeni ilibaki huko mbinguni, huyo malaika akachukua sehemu yake. Sasa baadaye Mungu akamuumba mwanadamu.
Akamweka katika Edeni, ambayo hii Edeni sasa ilikuwa duniani baada ya Mungu kuwa ameumba mbingu na nchi na dunia na vyote vilivyomo. Akaiweka Edeni. Akaiweka Edeni ili mwanadamu aweze kuilima na kuitunza. Sasa tunaona ya kwamba hii Edeni, tuangalie kwenye Mwanzo, tuangalie habari za Edeni, Mwanzo ile sura ya 2. Tuangalie namna Mungu alivyomweka mwanadamu katika bustani ya Edeni. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Hapa ni duniani, kwa maana yake hii ni Edeni ya duniani, lakini Edeni ya mbinguni pia nayo ipo. Hii nayo pia ni Edeni ya duniani. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katika bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kumbe akapanda miche, akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho. Kukawepo na mti wa uzima pia na mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika ile bustani ya Edeni. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo kagawanyika katika vichwa vinne. Kwa kumbe kuna mto ambao ulikuwa unainywesha ile bustani ili maji yaweze kufika katika ile bustani iweze kunawiri, ile mimea yake iweze kukua vizuri. Anasema jina la kwanza ni Pishoni, ndiyo unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna Bedora na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya mti wa kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku ile utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa tunaona hapa Mungu anamfanyizia msaidizi ambaye ni Hawa. Sasa kwa sababu hiyo ilikuwa sio point yetu, turudi kwenye somo letu sasa. Nilikuwa nataka uweze kujua hii bustani ya Edeni namna ilivyotengenezwa. Sasa Adamu alipowekwa kwenye bustani ya Edeni, yule nyoka alikasirika sana. Nyoka alikasirika sana kwa sababu anajua uzuri wa Edeni. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Kuna mbingu na kuna paradiso. Kuna kuzimu na kuna jehanamu. Watu wanaokufa sasa hivi na ambao walishakufa tangu zamani, ambao walikufa katika utakatifu, wako paradiso. Na siku ya unyakuo itakuwa ni siku ambayo Biblia inasema kwamba tutafufuliwa. Maanake ndio siku ambayo tutapelekwa katika mbingu. Yaani sehemu ile ambapo panaitwa mbinguni, tutaingia siku ile ya unyakuo. Maanake tutahamishwa, ni kama uhamisho kutoka paradiso kwenda mbinguni. Na paradiso ni mbinguni pale pale, Ni sehemu ya mangojelezeo. Pana uzuri vile vile, ni pazuri. Ni sehemu ambapo kuna amani, kuna furaha, hakuna maumivu yoyote. Ni mbinguni, kuna raha. Yaani ni mbinguni. Kwa hiyo watu wanakaa pale wakiwa wanasubiri siku ya unyakuo. Unaposikia kwamba kutakuwepo na unyakuo, tutanyakuliwa, maana yake ndipo sasa itakuwa ni kama uhamisho, utahamishiwa mbinguni moja kwa moja. Na ukifuatia kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 21 inaelezea kwa habari ya mbingu mpya na nchi mpya, ambapo hapo sasa Biblia inasema maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake Mungu mwenyewe ataamua sasa kukaa na wanadamu, maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Kwa paradiso ni sehemu ambapo wanakaa watu baada ya kufa, wale waliokaa duniani katika utakatifu wanaenda kukaa pale wakisubiria siku ya unyakuo ili waende mbinguni. Na kuzimu ni sehemu ambapo iliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake walioasi, lakini pia kwa ajili ya wale ambao wamekufa katika dhambi wanaenda kuzimu. Na ni mangojelezeo pia kwa ajili ya wale watakaotupwa jehanamu. Manake pia kuzimu hapo hapo kuna mateso, watu wanateseka pia, kuna moto pia. Lakini siku ya mwisho, siku ya hukumu sasa, baada ya Yesu kuja akawanyakua wateule, akawachukua wateule akawapeleka mbinguni, itatokea dhiki kuu, na ile dhiki kuu ikiisha, ndipo Yesu sasa atakuja kutawala miaka 1000. Akimaliza kutawala hiyo miaka 1000, kitakachofuata ni hukumu. Sasa ile hukumu maana yake, tusome kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20. Mstari ule wa 6 imeandikwa. Tuanzie mstari wa 5. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Maanake hapo ni kwenye utawala wa Yesu miaka 1000. Maanake watakaofufuliwa siku ya unyakuo ni wale waliokufa katika haki ambao wako paradiso, ndio watakaofufuliwa kuingia mbinguni. Lakini wale wafu wengine waliokufa katika dhambi hawatafufuliwa kwa muda huo. Wana ufufuo wao mwingine ambao unaitwa ufufuo wa pili. Kwa huu ni ufufuo wa kwanza wa wenye haki. Ufufuo wa pili ni wa wenye dhambi kwa ajili ya hukumu. Huu ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Sasa hapa anaelezea utawala wa miaka 1000. Sasa tuangalie Ufunuo wa Yohana sura hiyo ya 20, sura ya 20 mstari wa 12 imeandikwa, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Sasa tuangalie hapa sasa, inaelezea namna itakavyokuwa kwa ajili ya wale wenye dhambi. Biblia inasema hivi, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Yaani hata bahari, wale waliokufa kwa njia ya ajali wakaenda baharini, wote watafufuliwa. Na mauti na kuzimu ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Kumbe hata kuzimu nayo pia itawatoa wale wafu. Yaani wale watu walioko kuzimu ambao wameishi maisha ya dhambi duniani, Ambao sasa hivi wanateseka kuzimu, maanake kuzimu itawaachilia sasa ili watupwe jehanamu ya moto. Sasa hivi wanateseka katika mateso ya kuzimu, ila baada ya hapo watatupwa jehanamu ya moto ambapo watateseka milele na milele. Kwa hiyo mwisho wa yale mateso ya kuzimu kwa hawa wenye dhambi ni ile siku ya hukumu ambapo watatupwa kwenye mateso zaidi. Yaani yale mateso ya jehanamu ndo mateso zaidi na zaidi. Maanake hawa wanaoteseka kuzimu sasa hivi watateseka, watateseka mpaka ile siku ya hukumu, ambapo sasa watahamishwa, watatolewa ndani ya kuzimu ili na kuzimu yenyewe nayo pia ihukumiwe. Yaani kuzimu yenyewe pia nayo ina hukumu yake. Kuzimu itahukumiwa kwa sababu Biblia inasema kuzimu itatupwa katika ziwa la moto. Na mauti, yani ile roho ya mauti inayoua watu nayo pia itatupwa katika ziwa la moto. Kwa mauti itahukumiwa na mauti itahukumiwa. Mauti itahukumiwa na kuzimu itahukumiwa. Na wale watu walioko kuzimu watahukumiwa. Kwa mwisho wa watu kukaa kuzimu itaishia pale ile siku ya hukumu. Hafu baada ya hapo watahamishiwa jehanamu ambao ni mateso, kilio na kusaga meno milele na milele. Sasa bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Hapa sasa ndipo kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Kumbe mauti ya pili ni ziwa la moto. Mauti na kuzimu na zenyewe pia zitatupwa katika ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sasa hapo sasa wale watu waliokaa katika dhambi nao pia ndipo watahukumiwa sasa. Watatupwa katika lile ziwa la moto. Sasa kwa sababu hiyo sasa turudi kwenye Mwanzo ile sura ya 3 tuweze kuangalia ni kwa nini shetani aliwadanganya wanadamu mpaka wakaanguka. Kwa sababu alikuwa anajua wakianguka tu watatupwa jehanamu. Na hii jehanamu ya moto iliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Ndio maana Mungu aliandaa jehanamu ikiwa na ghadhabu kubwa sana, kwa sababu alikuwa anajua atakayechomwa humo ni shetani. Sasa shetani akaanza kuwadanganya wanadamu kama vile alivyowadanganya malaika, tulivyoona kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwamba aliwadanganya malaika. Pia kwenye kitabu hiki cha Mwanzo tunaona pia shetani anakuja ili amdanganye mwanadamu. Sasa shetani yuko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa inawezekanaje shetani aliyeko kwenye ulimwengu wa roho azungumze na mwanadamu? Inambidi avae mwili. Hasa hapa tunaona alivaa mwili wa nyoka. Shetani akavaa mwili wa nyoka, na nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Sasa akamwendea yule mwanamke. Sasa alivyoingia kwenye bustani ya Edeni ile wadanganya, akamkuta Hawa yuko peke yake. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Hasa mwanamke au Hawa alikuwa anajua siri kwamba Mungu hakuambia wasile yote. Aliwaambia haya mnaweza mkala, haya mtakii kula. Yaani mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndio ambao hawatakiwi kula. Mwanamke alikuwa anajua, akamjibu yule nyoka. Sasa yule nyoka alivyoona hicho kitu akamwambia, mstari ule wa 4, Mwanzo 3:4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Tayari ameshawadanganya hapa. Sasa kilichomwangusha shetani unajua ni nini? Kwa sababu alikuwa na kiu ya kuwa kama Mungu. Sasa hapa pia shetani anachukua kiu hiyo hiyo anaihamishia ndani ya mwanadamu. Anamwambia mwanadamu, macho yako yatafunguka, utakuwa kama Mungu. Ndio maana mwanadamu akaanguka. Yaani mwanadamu shetani amemuingizia roho ya kujiinua, ya kiburi. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anataka kufanana na Mungu, anataka awe kama Mungu.
Kiburi na tamaa. Anatamani awe kama Mungu, anajiinua awe kama Mungu. Sasa shetani anaihamishia ile kiu yake ya uovu ndani ya mwanadamu. Mwanadamu anaasi. Mwanamke alipoona ya kuwa, mstari wa 6 ile, Mwanzo 3:6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe naye akala. Kumbe alipomaliza kula akampelekea na Adamu naye akala. Sasa tuangalie ni kitu gani kilichotokea baada ya kula lile tunda ambalo Mungu aliwaambia kwamba mkila mtakufa. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Yaani hapa Adamu na Hawa wametenda dhambi. Sasa Mungu anawatembelea ili waweze kutubu. Yaani kawaida ya Mungu hapendi mwanadamu atende dhambi. Kuna watu ambao hawamjui Mungu namna alivyo. Wanafikiri labda Mungu ni mtu ambaye kwamba Mungu anasubiri labda utende dhambi ili akutupe jehanamu. Hapana. Mungu anatamani utubu, ubadilishe njia zako. Sasa Mungu anamtembelea Adamu na Hawa, anamuuliza Adamu, uko wapi? Kwa sababu ile sehemu aliyokuwa anawakuta siku zote hawakuwepo, walikuwa wamejificha sababu wako uchi. Yaani manake aibu, wametenda dhambi. Sasa kifo kilichowapata hapa ni kifo cha kiroho, ambacho kifo cha kiroho ndicho kilichozalisha vifo vyote. Yaani asili au chanzo cha vifo vyote ni kifo cha kiroho. Tutaona hapo mbele kidogo. Sasa Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Anasema nimejificha, niko uchi. Akamuuliza, je, nani amekwambia uko uchi? Je, umekula matunda niliyokuagiza usile? Sasa tunaona Mungu anataka atubu. Adamu angetubu pale Mungu angemsamehe. Sasa Adamu anajihesabia haki au anaanza kumlaumu Mungu kwa sababu alimpa mwanamke, kwamba mwanamke huyu uliyenipa ndiye aliyenisababisha nikatenda hii dhambi. Ndivyo walivyo wanadamu. Sasa mwanadamu anapotenda dhambi, badala atubu, anaanza kujihesabia haki, anajitetea tetea, huyu ndiye amenisababishia, fulani ndiye amenisababishia. Ndugu yangu, hata kama umesababishiwa na mtu, mbele za Mungu, Mungu anachotaka ni toba tu. Toba ndiyo itakayokuokoa. Hakuna kitu kingine kitakachoweza kukufanya uokolewe. Yesu Kristo anachoangalia ni toba. Unaweza ukajiuliza kwamba kama Yesu amekufa msalabani ili sisi tuokolewe, kwa nini sasa hawa wanaokolewa na hawa wengine hawaokolewi? Kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika msalabani, lakini bado kuna walevi, bado kuna wazinzi, bado kuna waasherati, bado kuna waabudu sanamu. Kwa nini? Ni mpaka mtu akubali kutubu. Mungu amempa uwezo mtu, Mungu amempa mtu uwezo wa kuchagua. Sasa unachagua nini wewe? Ukichagua mema unapata mema. Ukichagua mabaya unapata mabaya. Ukichagua toba unapata toba. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Na Mungu anachotaka zaidi pia kuwasamea hata wengine pia waliotukosea. Sasa cha kwanza, Hawa alimkosea Mungu na alimkosea Adamu kwa sababu alimletea tunda ambalo Mungu amewaagiza wasile.
Sasa Adamu badala ya kumsamehe Hawa ili aombe rehema pia kwa Mungu, anamlaumu Hawa. Ndivyo walivyo watu. Mtu akikosewa anaenda kwa kulalamika, huyu ndiye amenikosea. Inabidi uombe rehema kwa yule ambaye amekukosea na kwa Mungu pia. Rehema iko namna hiyo, kuomba rehema kwa aliyekukosea na kuomba rehema kwa Mungu. Sasa Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Sasa Mungu anageukia kwa mwanamke ili amuulize kwamba ni kwa nini ulifanya haya. Mungu alikuwa anajua kwamba labda huyu mwanamke anaweza akatubu, lakini naye moyo wa toba hana. Badala ya kutubu anamrudishia malalamiko nyoka kwamba nyoka ndiye aliyemdanganya akala. Sasa toba ikakosekana. Sasa Adamu ameshupaza shingo, Hawa ameshupaza shingo. Ambavyo anashupaza shingo watu leo hii. Ukimwendea mtu kwamba umetenda umfanya uzinzi, ataanza kukuuliza umeniona, umenifumania. Sasa lakini amezini kweli. Sasa kinachosababisha mwanadamu asisamehewe ni pale ambapo hataki kutubu. Ndugu yangu naye nisikia, kama umekaa katika dhambi, hebu tubu, Mungu atakusamehe. Usiwe kama hawa ambao walimlaumu Mungu, walianza kulalamikiana wao kwa wao. Inabidi utubu. Malalamiko yanatoka kwa shetani, manunguniko ni ya shetani. Usinungunike wala usilalamike. Hata kama umebakwa, watu wamekubaka, ulikuwa hutaki, inabidi utubu, kwa sababu moja kwa moja umeingia kwenye dhambi. Sasa utakapoanza kulaumu Mungu, angalia hawa walinibaka tu, mimi kwa sijataka. Hapana. Mungu anachotaka ni toba, hata kama umelazimishwa. Yaani mbele za Mungu hakuna dhambi ya kulazimishwa. Hakuna dhambi ya kulazimishwa. Kila dhambi mtu anaifanya kwa matakwa yake. Kwa hiyo hata kama umekutana na vibaka wakakuforce, wakakubaka, wakakunyang'anya na mali, ukaondoka ukiwa, wakakuvua na nguo, ukaondoka ukiwa uchi, usije ukaanza kuwalaumu. Cha kwanza wasamehe. Yaani Mungu anachotaka ni moyo wa rehema. Wasamehe kwanza wale waliokukosea ili na wewe uweze kusamehewa. Biblia inasema msipowasamehe wengine makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kigezo cha kwanza cha mwanadamu kusamehewa ni pale ambapo na yeye anaweza kusamehe wengine waliomkosea. Kama kuna watu wamekukosea na hujawasamehe, utaenda jehanamu ya moto. Wasamehe kwanza. Hata ungeenda mbele za Mungu kulia masaa 24 unaomba Mungu akusamehe, kama haujawasamehe wengine, dhambi zote zote zitaonekana. Yaani dhambi moja tu ya kutoa samehe wengine itasababisha dhambi nyingine zote zionekane kwenye moyo wako. Kwa hiyo ya kupasa wasamehe walio kukosea. Mstari wa 14 imeandikwa, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Sasa hapa Mungu anamlaani yule nyoka. Tunaona tangu kipindi hicho nyoka akawa mbaya sana. Ndio maana ukitaja tu nyoka watu wanajua ni shetani. Ukitaja joka watu wanajua ni shetani kwa sababu alilaaniwa. Mungu alimlaani hapa kwa sababu alikubali kubeba roho ya shetani. Nyoka alikubali kubeba roho ya shetani. Alivyolaaniwa sasa akawa kiumbe mbaya sana. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Yaani kuna uadui unaendelea kati ya nyoka na mwanadamu. Yaani mahali popote nyoka tu akipita, hata kama hajakung'ata, utamfukuza kwa nguvu zako zote mpaka umemuua.
Labda tu akupotee usimuone. Lakini unamwona yuko pale, utamtafuta. Na yeye ukiwa unamtafuta atakimbia. Kwa nini mnakimbiana? Kwa nini mnafukuzana? Kwa sababu kuna uadui umeshawekwa tayari. Umeshawekwa tayari. Kwa hiyo Biblia inasema naye atakuponda kisigino. Ndio maana nyoka anatafuta kukung'ata, especially kwenye kisigino. Sasa kwamba mstari wa 15 narudia, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Yaani sisi tumeagizwa kumponda shetani kichwa, ambaye ni nyoka kichwa. Kwa nini kichwa? Kwa sababu kichwa ndicho kimebeba kila kitu. Kiponda kichwa umeshamaliza. Na pia kwenye kichwa ndo kuna mipango, kuna akili, kuna ufahamu, kuna kila kitu. Maanake hata unapoingia kwenye maombi, unapopiga kichwa cha shetani, tayari zile fahamu, zile remote za kucontrol wewe uingie kwenye dhambi zinaisha. Yaani shetani kichwa chake ukishaki control, ukakiponda vizuri, shetani hawezi kuutawala mwili wako tena. Hawezi. Lakini pia nyoka naye amesema kwamba atakuponda kisigino. Manake nyoka anatafuta kutung'ata, yani ni yale madhara yanayotokana na shetani. Yani nyoka kumponda mtu kisigino manake ni madhara, kumletea magonjwa, laana, mikosi, balaa, matatizo, kula mavumbi. Mwili wa mwanadamu ni mavumbi. Biblia inasema kwa mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Nyoka alipoagizwa kula mavumbi, manake ni kula matunda ya mwanadamu au kula mwili wa mwanadamu, yani chochote alichonacho mwanadamu. Unafanya kazi naliwa na shetani. Mwili wako naliwa na shetani kwa njia ya magonjwa, balaa, mikosi. Sasa lazima kujitenga na shetani kwa njia ya ukombozi wa Yesu Kristo. Sasa hapa kuna uzao wa aina mbili ambao umetajwa. Anasema kwamba kuna uzao wa mwanamke na kuna uzao wa shetani. Uzao wa shetani ni viumbe wa kipepo. Wengine ambao kabisa wamekuja kuishi duniani, wanaishi kama wanadamu. Wengine hawajui, wanaona tu ni wanadamu, kumbe ni mashetani yamevaa mwili, ni uzao. Shetani ana uzao mwingi sana. Shetani ana uzao mwingi sana. Kwa hiyo inabidi sana huu uzao kuponda kichwa. Wawe ni mawakala, kuna wengine ni watu wamepagawa na mashetani, wanatumikishwa na shetani. Hao wanatakiwa kuokolewa. Lakini uzao kabisa wale ambao ni mapepo katika form, mashetani yaliyovaa mwili, hao ni kuyaponda kichwa ya fariki. Kwa sababu ni mashetani yamevaa mwili, hayo hayataki kuokoka. Kwa hiyo mtu aliyepagawa na mashetani huyo anaokoka. Ila shetani aliyevaa mwili huyo hataki kuokoka, huyo ni kumpiga, kumponda kichwa. Sasa uzao wa mwanamke hapa aliyekuwa anazungumziwa alikuwa ni Yesu. Uzao wa mwanamke ni Yesu. Ilikuwa inamaanisha kwamba kwenye Biblia Takatifu uzao unatoka kwa mwanaume. Unaona sehemu yote kwenye Biblia anasema Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Tunaona kwamba uzao unatoka kwa mwanaume. Hawasemi kwamba Isaka, hawasemi kwamba Sara akamzaa Isaka, hawasemi hivyo. Au Rebeka akamzaa Yakobo, hapana. Wanasema Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Maana yake uzao uko kwa mwanaume. Sasa hapo wanaposema uzao wa mwanamke, maana yake ni aliyezaliwa pasipo kuhusika mbegu ya mwanaume. Ni Yesu pekee aliyezaliwa kwa jinsi hiyo. Maana yake Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna mbegu ya kiume iliyotumika kumleta Yesu duniani. Kwa hiyo Yesu ndiye mwenye mamlaka pekee ya kuponda kichwa cha nyoka. Sio kama unafahamu hicho kitu. Yesu pekee ndiye mwenye mamlaka ya kuponda kichwa cha nyoka. Sasa sisi wanadamu tulipata neema hii kupitia Yesu Kristo.
Hapa sasa ndo tunakuja kupata upatanisho au ukombozi. Kwa nini Yesu alikuja kuzaliwa? Yesu Kristo alikuja kuzaliwa ili aturudishe Edeni. Yaani mwanadamu alifukuzwa kutoka Edeni akatupwa nje. Yaani akawa amepatwa na kifo cha kiroho sasa, ambacho nilikizungumzia muda fulani. Kifo cha kiroho manake utengano kati ya roho ya mtu na roho wa Mungu. Sasa mwanadamu alipokufa kiroho, Mungu akasubiri ili atengeneze ukombozi wa kumkomboa, ndo akamleta Yesu. Manake Yesu alipokuja kuzaliwa, alizaliwa kama mwanadamu ili atupate sisi ambao tuna miili ya kibinadamu. Ila Yesu alikuwa ni Mungu na ni Mungu na atazidi kuwa Mungu milele na milele. Kwa hiyo alivaa ule mwili, ni mbinu fulani ya kivita, hekima fulani ya ufalme. Sababu shetani anamwangalia, anajua huyu ni mwanadamu tu, kumbe ni Mungu. Kiangalia ni mwili. Hata watu tu wanaona, mbona huyu Yesu tu alikuwa ni mwili, anatembea duniani, anaishi, anakula ugali, anakula wali, anakula mikate, anakula nyama, anakula kama mwanadamu. Yaani maisha yanaendelea kila siku yani. Anakula chakula kama wanachokula wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu alivaa mwili ili awapate wenye mwili, lakini Yesu ni Mungu. Sasa huyu Yesu ndiye anamponda kichwa huyu nyoka. Kwa hiyo sisi tunapompokea Yesu tukaokoka, na sisi tunapata ile neema ya kumponda shetani kichwa. Kwa Yesu anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake. Ndio maana pale anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa. Yaani sisi wanadamu tukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yetu, ili tukiomba chochote atutendee. Kwa kama unahitaji kutendewa na Yesu, cha kwanza kaa ndani yake na yeye akae ndani yako. Kwa hiyo tunaona kwamba dhambi ilikuja duniani kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu, kwa mkono wa shetani. Yaani shetani alileta dhambi kupitia nyoka, alichukua mwili wa nyoka akaleta dhambi, dhambi ikafika kwa mwanadamu. Mtu mmoja. Kwa kama Adamu kupitia kwake dhambi ilikuja duniani, Yesu pia naye aliamua kupitia kwake uzima uje duniani. Ndio maana alikuja akazaliwa kama mwanadamu. Kwa hiyo ile asili ya Adamu iliyoibiwa na shetani. Unajua shetani alivyomdanganya Adamu akafukuzwa kutoka kwenye bustani ya Edeni, alimuibia vile vitu alivyokuwa amepewa. Ile mamlaka, utawala, umiliki ambao Mungu alimpa Adamu. Unajua Mungu alimuumba Adamu ili atawale, amiliki na kutiisha, kwenye kitabu cha Mwanzo pale anaelezea. Sasa ule utawala ule ambao mwanadamu alipewa aliugawa kwa shetani. Yaani shetani aliuiba kupitia hila ile ya udanganyifu. Sasa Yesu alivyokuja kuzaliwa kama mwanadamu na huku ni Mungu, alikuja kurudisha ile asili ya utawala iliyoibiwa na shetani kwa mwanadamu. Kwa hiyo mtu yeyote uliyeokoka, wewe una mamlaka yote ya kumshinda shetani, kwa sababu ulipoteza asili yako kupitia shetani na kupitia ile dhambi ya asili ya Adamu, na umerudishiwa ile asili yako kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo tunarudishwa tena katika Edeni ile sasa, sio ya duniani, hapana, ya mbinguni ambayo ni paradiso sasa. Kwa hiyo mtu anapokufa akiwa amempokea Yesu, anaenda kukaa kwenye ile paradiso ambayo ni Edeni ya mbinguni. Unakaa pale unafurahi kwa sababu ulikubali kumpokea huyu Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuja kuturudishia ile Edeni iliyoibiwa. Kwa hiyo kila mmoja unayenisikia, kubali kumpokea Yesu ili urudishiwe kila ulichoibiwa na shetani. Inawezekana kwa hiyo unateseka katika maradhi, katika magonjwa, katika dhiki, laana, mikosi, balaa, matatizo. Mpokee Yesu, atakuokoa, atakukomboa. Mstari wa 16 imeandikwa, Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Kwa hapa tunaona mwanamke anaambiwa atazaa kwa uchungu. Kwa utungu. Kwa zamani utungu haukuwepo. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza ukisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yake. Sasa hapa kilicholaaniwa ni ardhi, sio Adamu. Adamu hakulaaniwa. Yaani kitu kikilaaniwa huwa kinabadilika. Angalia, shetani alikuwa ni Lucifer, alikuwa ni malaika. Alivyolaaniwa akabadilika akawa joka. Likawa ni ibilisi, shetani. Akawa ni mbaya sana. Hata umbile lake likabadilika. Wewe jaribu kuwaza, alikuwa ni malaika tu mzuri mbinguni, lakini alivyolaaniwa akaanza kuwa na maumbo ya ajabu ajabu ya kutisha. Kumbe kitu kikilaaniwa kinabadilika. Sasa Adamu hakulaaniwa, ila alipewa adhabu ya kula kwa jasho. Kilicholaaniwa ni ardhi. Maana yake ardhi kabla ya hii laana ilikuwa ni nzuri, miiba na michongoma haikuwepo, magonjwa hayakuwepo, miti yenye sumu haikuwepo. Adamu alikuwa anawatawala wanyama, simba, yani akikutana na simba wala hawezi kumdhuru wanyama wote, yani yeye ndo mtawala wao. Lakini sasa hivi baada ya anguko, mwanadamu akiona simba anakimbia. Kwa sababu gani? Asili ya dhambi. Asili ya dhambi ndio inayosababisha mwanadamu amuogope mnyama. Lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Mwanadamu ndiye mtawala. Kwa haya mambo yote yalianza baada ya anguko. Utungu, kula kwa jasho, kulaaniwa kwa ardhi, michongoma na miiba ilianza baada ya anguko. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Hasa pale Mungu alipomfukuza Adamu, ilikuwa ni kifo cha kiroho. Kitendo cha kumwambia kwamba u mavumbi wewe na mavumbini utarudi, manake ni kifo cha kimwili, kufa kabisa na kuzikwa. Adamu alipodanganywa pale pale hakufa kimwili, yani kwamba afya azikwe, hapana. Alikufa kiroho, manake Mungu alimfukuza kutoka kwenye bustani ya Edeni. Lakini baada ya hapo, ilipopita miaka mingi, baadaye alikuja kweli akafa akazikwa. Kwa hiyo kifo cha kiroho kilisababisha kifo cha kimwili, na kifo cha kiroho ndicho kinachosababisha mauti ya pili au jehanamu ya moto. Kwa vifo vyote asili yake ni kifo cha kiroho. Kwa hiyo kwa wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu wameshajitenga na kifo cha kiroho. Kwa hiyo kama wamejitenga na kifo cha kiroho, hata mauti ya pili ambayo ni jehanamu ya moto haiwezi kuwapata wale wanaoishi maisha matakatifu. Lakini kifo cha kimwili kitawapata na maumivu yale ya mauti haitawapata. Kwa hiyo mtu anakufa duniani hapa, baada ya hapo anaenda kufarijiwa mbinguni. Kwa sababu gani? Aliishi maisha matakatifu duniani. Amina. Mstari wa 19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki Wa bustani ya Edeni na upanga wa moto. Mstari wa 24 nitarudia. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Hapa tunaona kwamba ni kwa nini Mungu amfukuze Adamu na Hawa kutoka katika bustani ya Edeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wangeendelea kukaa kwenye ile bustani ya Edeni, tayari wameshatenda dhambi, wana mwili wa dhambi. Kumbuka mwili wa Adamu ulibadilika. Alikuwa na mwili wa utukufu alipokuwa yuko Edeni. Alipokula lile tunda ambalo Mungu alimkataza asile, mwili wake ukabadilika. Sasa angekula lile tunda la mti wa uzima, yani tunda la mti wa uzima angekula akiwa na dhambi, maanake angeishi milele jehanamu. Yani asingepata nafasi ya ukombozi. Kwa hiyo shetani alikuwa anajua nikiwatega tu wakala lile tunda, halafu akaenda tena wakala lile la uzima. Kwa hiyo tayari miili yao imebadilika, nafsi yao imebadilika, roho imebadilika, sababu ametenda dhambi. Kwa hiyo wakila tunda la ujuzi wa mema na mabaya watabadilika, mwili wao utabadilika. Sasa kama mwili utabadilika, wakienda wakala mti tunda la uzima, wataishi milele katika dhambi, manake watatupwa jehanamu. Hicho ndicho Mungu alichoikataa, akaamua amfukuze. Yani lengo la Mungu kumfukuza Adamu sio kwamba alikuwa ampenda, alikuwa anampenda, sababu alikuwa anajua akienda huko mle atakula tunda la uzima, ataishi milele katika dhambi jehanamu. Kwa hiyo akamfukuza ili amwandalie ukombozi, na akaweka makerubi kabisa walinde njia iendayo mti wa uzima, ili wasije wakaula mti wa uzima wakiwa kwenye dhambi. Kwa hiyo ndio maana sasa mtu baada ya kufa, akiwa katika utakatifu, ndipo sasa anaenda kufurahi mbinguni. Naenda paradiso ukisubiri siku ya mwisho ili unyakuliwe kwenda mbinguni. Na mtu anapokufa katika dhambi anaenda kuzimu kwenye mateso akisubiri siku ya hukumu ili atupwe jehanamu ya moto wa mateso. Mungu akubariki sana. Hii ndiyo sehemu ya kwanza ya somo hili. Nikuombe na nikuombe ufuatilie sehemu ya pili ya somo hili. Mungu akubariki. Baba Mungu, katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Ninakushukuru kwa maana umeokoa nafsi za watu hawa. Ninaomba Bwana Yesu, kila aliyesikia ujumbe huu aweze kuokolewa. Ninaweka muhuri wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo, nafsi na roho ya mtu huyu, iwe ishara ya wokovu. Kila mmoja aliyesikia ujumbe huu apate neema ya kurithi uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Yesu Kristo akubariki sana. Amina.